Kuna tetesi na inaongelewa sana, nimeona hata baadhi ya wachangiaji wanasema kwamba hili soko limechomwa moto na linaonekana kwamba serikali imehusika. Mimi kwangu napata shida kuona kwamba labda serikali inaweza ikakaa kweli ikapanga mikakati kama hiyo, lakini nini kinapelekea kwa mawazo yako serikali kukaa yani kutuhumiwa kitu kama hicho? Na inaonekana kwamba hili swala wako serious sana watu, yani sio kwamba inaongelewa labda na watu wachache au watu wasio na elimu, yani watu wako serious na hii tuhuma zao. Mimi kuna mtu nilikuwa nambishia nikafokewa kweli kweli, nikamwambia wewe unajua nini? Nini kinasababisha na unaona kwamba kuna basis yoyote kwa tuhuma kama hizi?
Maria, nafikiri tutizame namna serikali inavyo react kwenye mambo kama haya yakitokea.
Ndio.
Tunajua mwaka jana kwamba soko la Kariakoo liliungua, wakasema watafanya uchunguzi.
Ndio. Uchunguzi.
Ripoti sijui itatoka June, Julai, hata sikumbuki. Ripoti ikatoka, hakuna mtu anajua ripoti imesema nini, hakuna mtu alokamatwa, hakuna mtu anajua kama pengine kumbe pengine it's possible kwamba pengine kulikuwa na short ya umeme mahali, ndio maana soko likaungua. Hatujui kama kulikuwa na arson. Maana kila kitu ni siri, siri, siri. Kwa hivyo watu wanaanza kudhani sasa, kwa nini hii ripoti inafichwa? Unakaa kidogo, sijui unasikia alafu washasema kwamba wanataka wamachinga wahame, wanataka kujenga masoko mapya, watu wanahamishwa kwa nguvu, and then soko linaungua.
Kwa hiyo watu wanaunganisha dots, wanasema hii labda itakuwa ni sababu hiyo.
Ehe, watu wanaanza kufikiri conspiracy sasa, conspiracy theory. Wanaanza kufikiri hawa wameona shida sasa kutufukuza, wanaona sasa bora watuunguzie masoko ili tunaondoka wenyewe sasa.
Ndio.
Unajua watu binadamu kama kwani uchunguzi ni nini? Uchunguzi ni jambo linalosaidia kuweka kitu wazi ili watu waelewe kumetokea nini na sababu ya mambo mabaya kutokea, okay? Na yamesababishwa na nini.
Ndio.
Sasa kama huko tayari kuchunguza au unachunguza lakini huko tayari kuweka uchunguzi wako wazi na kuwaeleza wananchi ili jambo baya limetokea, kwa nini limetokea, wananchi wataanza kuweka 2 plus 2, wataweka 2 plus 2, wanaweza kupata 4, wanaweza kupata 6, wanaweza kupata 8, lakini usiwalaumu kwa sababu narrative ilikuwa in your control na ulikuwa unaweza kama serikali kuibadilisha hiyo narrative kwa kuhakikisha kwamba kuna transparency na kuna uchunguzi mzuri na kuna transparency. Lakini kama serikali hutaki kuwa transparent, hutaki kufanya uchunguzi, hutaki kuwa transparent, unafikiri sasa wananchi narrative, can you control the narrative anymore? You cannot control the narrative anymore. And this is the problem.
Ndio.
Ukitizama in the past, hii tabia imetokea time and again kwa serikali. Alivyopigwa risasi Tundu Lissu kapigwa risasi, wakasema watafanya uchunguzi. Mpaka leo hakuna hata mtu mmoja kakamatwa. Serikali inasema hatujafanya sisi. Ndio, hamjafanya nyinyi, sawa, lakini kama hamjafanya nyinyi, mbona mpaka leo hamjamkamata hata mtu mmoja?
Ndio.
Hakuna suspect, hakuna chochote. Na uchunguzi uliopelekwa na uliokuwa umefanywa na Adadi alivyokuwa mbunge, Ndugai akaukalia, mpaka leo hatujui hiyo ripoti inasema nini. Okay. In my case, ofisi yangu imepigwa bomu usiku, mpaka leo Hakuna uchunguzi wowote uliofanyika, hatujui nani kapiga bomu, ili mradi madness. Tunatizama siku Nape Nnauye katoka anataka kufanya press conference tu, kafukuzwa na rais kama waziri, katoka anataka kufanya press conference, katoka mtu clearly mfanyakazi wa serikali anamwonyesha bastola hadharani ili asiongee. Kwa hivyo unaona kwamba na huyo mtu hajakamatwa, hajachukuliwa hatua. Kwa nini? Kwani Nape alikuwa na nini pale? Alikuwa na silaha mpaka amtolee silaha kama vile. Na yule mtu alikuwa polisi yule, si alikuwa moja ya hawa watu walikuwa hawajulikani? Hajavaa uniform ya polisi, hajamwambia Nape kwamba wewe you're under arrest, nothing.
Ndio.
Kamtolee bastola tu, anataka kumpiga mwenzake risasi hadharani, hadharani. Alafu hajakamatwa, yupo tu, hajulikani yuko wapi, hajulikani ni nani. Come on. Ndio maana wananchi hawana imani na serikali yao, kwa sababu kazi ya serikali ni kulinda wananchi wake, lakini huoni wananchi wanalindwa.
Mm.
Soko lilokuwa na wananchi sijui elfu ngapi, maelfu au mamia, wanatafuta biashara, wanatafuta maisha, linaungua. Mpaka leo hatujui ripoti. Hawa wananchi waliopoteza kila kitu hawajui kwa nini soko lao limeungua. Of course, Maria, wananchi watafikiri kwamba serikali is behind it. Na serikali have no one to blame but themselves.
Oh, wow.
No one to blame but themselves. Wanaweza wao wana maafisa wa polisi, wana maafisa sijui zimamoto, wana expertise, wana karatasi kuandika ripoti, wana makompyuta, kila kitu. Kwa nini wameshindwa kuandika hizi ripoti, kutizama na kuwajulisha wananchi kumetokea nini? They have no one to blame but themselves. They have no one to blame for this narrative but themselves. And I have no sympathy, to be honest with you. Siwaonee huruma chochote.
Kwa hiyo unasema kwamba mpaka watakapoweza kutoa majibu ya haya mengine, basi wananchi wataendelea tu kuwaza hivyo, si ndio?
Mpaka serikali ifike wakati iwe professional, iwe ina uwazi, iwe inawajibisha watu wanaofanya uovu,
Mhm. Mhm.
Iwe serikali ilokuwa iko tayari kuprotect wananchi wake. Wananchi hawezi kuiamini, hawezi kuamini. That is the point.
Mm.
Wakitaka imani ya wananchi ni muhimu. Unajua, unaweza kupata utulivu kwa kupiga watu mabomu, lakini huwezi kupata amani.
Mhm.
Huwezi kupata amani bila haki hata siku moja. Huwezi kupata amani bila uwazi. Huwezi kupata inaitwa nini, trust, imani. Huwezi kupata imani ya wananchi wako bila haki na bila ya uwazi. Huwezi, my friend, huwezi. Never. Utabaki kuwapiga mabomu tu, utabaki na utulivu tu.
Ndio.
Naona leo sijui wamepigwa mabomu ya machozi leo, watu wanaandamana.
Ni machozi. Hmm.
Nitaomba Bi Fatma usikilize maandamano yameletwa sasa hivi ya mabomu ya machozi ya rindima soko la Karume.
Hmm.
Asanteni.
Du, asante sana.
Sasa mimi nashangaa hawa watu wanaandamana, hawajampiga mtu,
Ehe. Mm.
ni haki yao kuandamana. Hawajampiga mtu, hawajamuumiza mtu. Why? Why wanapigwa mabomu na ya machozi? Why? Kwa nini polisi hawajaenda pale wakawa karal, wakahakikisha kwamba wana protect barabara, umenelewa, wanakwenda nao.
Mhm. Ndio.
Mpaka kwenye hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa. Why couldn't they do that? Kwa nini hawezi kufanya hivi? Mbona polisi wengine wanafanya hivyo dunia nzima? Lazima, kwa nini mwapiga mabomu ya machozi hawa watu? Wamemwibia mtu, wamemuumiza mtu. Why do you do that? Ina maana kwamba mkuu wa mkoa ni so fragile, ni kama crystal fulani hivi, so fragile, hawezi kusikiliza wananchi. Hawezi kusikiliza maoni ya wananchi wakimfuata pale.
Ndio.
Maana huyu mtu ni so fragile, hawezi kusikiliza hayo maoni kwamba tunataka soko letu. Hawezi kusimama pale akazungumza na hao wananchi kuambia kwamba jamani, ripoti itakuwa tayari siku fulani. Anashindwa. Lazima awe protected na mabomu ya machozi. Mimi, I'm sorry, I'm past, I don't understand. Maybe because naona mimi Europe watu wanaandamana, hawapigwi mabomu ya machozi, wanaachwa.
Wanaachwa.
Deal with them politically. Deal with them, you're politicians. Why mnawapiga wananchi? Why mnatuma polisi kuwapiga wananchi? Wamekosea nini? Kwa sababu wanaandamana, wanakuambieni kwamba wanataka soko lao. I'm sorry, I don't understand. I don't understand the violence. Why this violence, Maria? Ningeelewa wangesema kwamba hawa wananchi walikuwa sasa wanaandamana, hawaandamani, wanaanza kufanya fujo, wanapora watu. They were not doing that. Acha tu, acha. For me, it's too sad.
Pole sana, pole sana.